Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Alhamisi, juma la 25, kipindi cha kawaida, mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza, somo la kitabu cha Nabii Hagai, sura ya kwanza aya kwanza hadi aya 8. Na somo la Injili, somo la Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 9 aya 7 hadi aya 9. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Herode mfalme alisikia habari za yote yaliyotendeka, akafadhaika kwa sababu watu wengine walisema ya kwamba Yohane amefufuka katika wafu, na wengine ya kwamba Eliya ametokea, na wengine ya kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Lakini Herode akasema, Yohane nilimkata kichwa. Basi ni nani huyu ambaye nimesikia mambo haya juu yake? Akataka kumwona. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa katika Kristo, Injili ya leo inatupatia masimulizi juu ya mafadhaiko anayokutana nayo Herode anaposikia habari za Yesu Kristo. Hii inatupelekea kuona na kutafakari tena mapokeo ya habari njema ya Yesu katika Galilaya. Mhusika wetu mkuu wa leo akiwa ni Herode. Herode anaposikia habari kumuhusu Yesu na yasemwayo na watu kuwa yawezekana ni Eliya au Yohane Mbatizaji au ni mmoja wa manabii wa kale, Herode anarejelea tukio la kumkata kichwa Yohane Mbatizaji. Na iweje sasa anasikia habari zake? Yawezekana mahangaiko ya dhamiri yake kuhusu kile alichokitenda kwa Yohane Mbatizaji yalizidi, na ndiyo maana alikuwa na shauku ya kumuona mtu huyu ambaye anasikia mambo makuu yasemwayo juu yake. Shauku ya Herode kutaka kumuona Yesu Kristo inasadikika kuwa ni kutokana na zile kazi alizozitenda. Tukumbuke habari za matendo makuu ya Mungu ambayo Kristo alifanya zilienea katika Galilaya na Uyahudi wote. Herode anathibitisha na kufurahi kuwa shauku yake ya kumwona imetimilika pale anapokutana na Yesu akiwa katika mashtaka yanayopelekea kuhukumiwa kufa. Rejea Injili ya Luka sura ya 23 aya 8. Utambuzi wa Herode na kukiri kuwa pengine Yohane Mbatizaji aliyemuua amefufuka. Rejea Injili ya Marko sura ya 6 aya 14 hadi aya 16. Unaonyesha wazi kuwa Herode anatambua wazi ubaya aliyoutenda kwa Yohane Mbatizaji kama inavyoelezwa katika Injili ya Marko sura ya 6 aya 26, kwamba alihuzunika, ila kwa sababu ya viapo vyake ilimpasa kutimiza kile alichoahidi, na hivi akamuua Yohane Mbatizaji. Wapendwa katika Kristo, jambo hili litukumbushe siku zote kuwa na majuto kamili kwa dhambi tunazozitenda, na kwa kufahamu uzito wa dhambi zetu na adhabu zake, tusiache kukimbilia kiti cha huruma ya Mungu na kupokea msamaha wa dhambi zetu kwa sakramenti ya kitubio. Malipizi yetu yawe ni katika kujieleza zaidi katika hali ya kuamsha maisha ya upendo na huruma, unyenyekevu na utii, unaotupelekea kutenda mema na kushinda dhambi, ili mioyo yetu ijawe na furaha ya kimungu na siyo maumivu ya dhambi zetu. Lakini pia wapendwa katika Kristo, Injili ya leo inaweka bayana juu ya mfadhaiko wa Herode anapozisikia kazi za Yesu, kwani zilikuwa ni za kustaajabisha. Hapa wapendwa katika Kristo, tujitafakari namna nasi tunavyopokea habari za ndugu zetu, jamaa na marafiki zetu. Wengi wetu tumekuwa na jicho la wivu, tukiona mafanikio ya wenzetu tunaanza majungu, masengenyo, visa na wakati mwingine hata kudiriki kufanya majaribio ya kutaka kuangusha ili tu tusione wakifanikiwa. Wapendwa, tusiwe na mtazamo huo. Yatupasa kufurahia kazi, mafanikio ya wenzetu na zaidi kuwatia moyo ili wazidi kukaza mwendo. Yesu licha ya magumu ya kukataliwa hata na watu wa mahali pale alipozaliwa, bado alikuwa na watu ambao walimshika mkono, kumtia moyo na kusaidia mwendelezo wa kazi yake ya kuhubiri habari njema ya wokovu. Na watu hawa wapo waliohusiana na kufahamika hata na Herode, mfano Yohana mke wa Kuza, wakili wa Herode. Hivyo nasi tumombe Mungu atuinulie watu watakaokuwa chachu ya sisi kuendelea na kazi za kitume kwa bidii na kumtukuza Mungu siku zote. Wapendwa katika Kristo, tumemsikia Kristo akitambulika kama Eliya au mmoja wa manabii wa kale. Mtazamo huu moja kwa moja ni kutokana na jinsi Yesu alivyoishi na kutekeleza mazumuni ya huduma yake. Alikuwa kama manabii kadha kutoka katika historia ya Israeli katika matangazo yake na miujiza yake. Pia manabii wa Agano la Kale walijulikana sana kwa kuwakosoa viongozi wa taifa la Israeli. Ndiyo maana hata Yesu aliweza kuwakemea viongozi waliokuwepo kwa wakati wake, akiwataka wawe viongozi katika kweli na sio wanafiki wanaowatwisha watu mizigo mizito ya sheria na huku wao hawafungamani nazo. Wapendwa, kwa kufuata mfano wa Kristo, sisi nasi inatupasa kuhakikisha tunakuwa mfano hodari wa maisha ya kweli kwa kukemea maovu katika jamii zetu. Wapendwa katika Kristo, tuhimizwe kwa maisha ya kweli ambayo yana mwelekeo wa kufurahia jitihada na mafanikio ya wenzetu. Tusiwe kama Herode, tuwe kama wale wanaoambatana na Kristo wakijitoa kwa hali na mali. Tujitahidi kuhakikisha tunakuwa na majuto kamili kwa yale mabaya tunayotenda. Hivi tutaondokana na maumivu ya dhambi yetu kwa kupata furaha na amani kwa njia ya huruma ya Mungu iletayo amani na tumaini jipya maishani mwetu. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Bruno Bernard Marco wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!